Kuna wakati ilinijia sauti kwenye akili, kama vile Yesu alivyokuwa akipambana na shetani kule jangwani. Maandiko yanasema akawa anamwambia badilisha mawe kuwa mikate, mara akamweka juu ya kinara cha hekalu anamwambia jitupe chini. Sasa watu wengi wanahisi eti shetani alienda kumbeba Yesu akaanza kumpandisha juu kimwili. Hapana. Baada yake zilikuwa ni sauti zilizokuwa zinapita kwenye mfumo wa akili. Kwa tukio la Yesu halikuwa tukio la kimwili kwamba amebebwa, amepandishwa juu, si kwenye mlima, kwenye kinara cha hekalu. Ilikuwa ni sauti zinakuja kwenye akili kwamba fanya hiki. Kwa mfano ukiwa hapa, alafu ukatakiwa kufanya hiki, itakuwa kwaje? Sasa hizi sauti zinawajia watu mpaka leo, tena za mashetani. Alafu wanaibuka wanasema ni ufunuo wa Mungu. Sasa ile sauti ikanijia, ilikuwa ni kama mwaka 2021 kama sio 2020. Ikaniambia kwamba kwa mwanaume kuvaa koti la suti lenye mipasuo miwili huku nyuma ni dhambi, au kuvaa shati ya kaunda suti yenye mipasuo miwili hapa nyuma ni dhambi. Sasa nikaanza kupambana na ile sauti, nikataka kujua dhambi ya hivyo vitu viko wapi. Tamani kuoji roho inayokuletea ufunuo. Ndio maana maandiko yakasema zijaribuni hizo roho. Sasa ili kujua imetokana na Mungu, itatokana na ufafanuzi itakaokupa wakati unahojiana nayo. Sio sauti tu tayari umeconfirm ni ya Mungu unapeleka huko. Hapana. Jaribu kupambana na hiyo roho, hojiana na hiyo roho ikupe sababu. Sasa mimi nikaanza kushindana nayo kwamba dhambi ya kuvaa nguo zenye mipasuo miwili hapa nyuma, haya makoti ya suti ama mashati ya suti, dhambi yake iko wapi? Nikawa nawaza mbona kuna watumishi wanavaa. Kwa mfano kuna Moses Magembe niliwahi kumuona anavaa makoti ya namna hiyo. Lile liroho likaniambia kwamba huyo ni mhubiri wa kizazi kipya, yaani anakwenda na ukisasa, amepotoka. Badala lilipe andiko, anakwenda kutoa sababu ambazo kimsingi hazina mashiko. Kwa hiyo mtu kama huyo unakuta akikaa akiona watu wanahubiri wakiwa wamevaa makoti ya suti yenye muundo huo au mashati yenye muundo huo, anaanza kuwatemu wale watu kama ni watu waliowasi, watu waliopotea, watu wanaotumika na mashetani. Alafu tukimbana kwenye kona, anaanza kusema acheni ujinga. Sikia, si sio wajinga. Ujinga ni kuto kulijua neno. Ujinga ni kuja na mafunuo ambayo hayana sapota kwenye neno. Tamani kuhojiana na roho inayokupa mafunuo, ili usije kupotosha watu kwenye mitandao ya kijamii au kanisani kwako. Itake hiyo roho ikupe sababu specific ya hicho kitu kuwa dhambi ama kukatazwa na Mungu. Unless otherwise ukija tu kichwa kichwa na bumba bumba huku, tutakugonga kwa mujibu wa sheria. Sasa nikashangaa, hii sauti ilinijia mwaka 2021 na nikaikansel kwa jina la Yesu baada ya kuona haina sababu zenye mashiko. Nikaja kushangaa baada ya miaka kadhaa baadaye, nilikwenda kuhubiri mahali fulani. Akasimama mzee mmoja akasema eti Mungu amekataza mwanaume kuvaa makoti ya suti yenye mipasuo miwili nyuma pamoja na mashati yenye yaliyotengenezwa na mfumo wa mipasuo miwili nyuma, na akawa hana sababu za Mungu kukataza hicho kitu. Sasa kwa haraka ningesema maybe ni Mungu ameconfirm hiki kitu kwa sababu sauti ilinijia mimi ikaenda hakuna. Shetani ametengeneza mtandao kwenye ulimwengu wa roho kwamba mafunuo potofu atakayomuonyesha huyu amuonyeshe na mwingine na mwingine, angalau wawili watatu hata sita, ili mseme hivi imeandikwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno huthibitika, ili muamini huo uongo. Biblia inasema mkahukumiwe. Lakini pia nikashangaa kuona mwingine anasema amepelekwa mbinguni na kuzimu na amepewa mafunuo na Bwana kwamba wanawake kuvaa nguo zenye zipu hapa mbele ni dhambi na haitakiwi, kwa sababu eti akiwa anafungua ama kufunga ile zipu kwenye ulimwengu wa roho anakuwa anajipasua moyo wake, anajirarua moyo wake. Kwa hiyo haitakiwi kuvaa. Yaani sababu ya kipagani wala haina mashiko na haina msingi kimaandiko. Sasa nikajiuliza, wale wenye nguo zenye zipu huku nyuma na wao wakiwa wanafungua na kufunga wanapasua nini? Wanapasua migongo. Na wale tunaovaa suruali zenye zipu mbele tukiwa tunafungua na kufunga tunakuwa tunapasua nini? Kwa mtu anakuja na lifunuo lake, anajaribu kucheza na akili za watu na saikolojia za watu. Nizungumze kitu ambacho angalau kitawatisha ili kusudi watu waamini uongo wakahukumiwe. Lakini pia yaani kwambie, tamani hicho kinachojiita roho kinachokuletea mafunuo, aidha kwa sauti ama kwa ndoto au kwa mafunuo ama kwa mnachokiita maono, tamani kuhojiana nacho kikupe sababu ambazo zinaeleweka na zina mashiko na uthibitisho. Unless otherwise hakuna ambaye atakuwa tayari kuamini uongo ili akahukumiwe. Nikamwona mwingine pia anasema ya kwamba kuna boxer fulani zimetengenezwa nguo za ndani zina kishikizo. Akawa amesema zile ni special kwa ajili ya watu kwenda kufanya uzinzi, iwe rahisi watu kufanya uzinzi. Sasa nikajiuliza, na suruali zenye vishikizo nazo zimetengenezwa kwa ajili ya wepesi wa watu kwenda kufanya nini? Kwa hiyo kila ufunuo upite kwenye viwango vya neno na kuwe na sababu mahususi za hicho kitu kukatazwa ama kuwa dhambi. Unless otherwise itafika wakati wache kuvaa nguo za kawaida, watu waanze kuvaa magunia ama waende kuvaa ngozi za wanyama, kwa sababu mafunuo yamezidi, maono yamezidi, masauti yamezidi, ambayo yanaleta makatazo yasiyo na msingi kwenye maandiko.
Na wengi mnapotea kwa sababu once tu unasikia ile sauti unaconfirm moja kwa moja, eti kigezo nilikuwa kwenye mfungo wa masaa 24, eti kigezo nilikuwa kwenye mfungo wa siku 3 kavu. Sikia, unaweza kufunga hata siku 40 kavu na bado sauti ya shetani ikakujia ikakupa ufunuo wa uongo, ukaja kudanganya watu kwa kuto kuconfirm kile kitu. Usiogope kuhojiana na hiyo roho. Eti wengi wakisikia, mimi siwezi nikamhoji Mungu, mimi napokea kama li. Usiogope kuhojiana na hiyo roho. Mungu hataki upotee. Ndio maana akasema msiamini kila roho bali zijaribuni. Mungu hataki upotee kwa kuamini kila roho. Anatamani uijaribu kila roho. Ikiwa ni ya Mungu itathibitika, na kama sio ya Mungu pia vile vile itathibitika. Unless otherwise, tunakoelekea huko haingetufaa tuishi duniani, tungepaswa tuhame tukaishi mahali pengine, maana kila kilichoko duniani ni dhambi juu ya dhambi. Kwa kila sauti, kila ufunuo, kila roho, pambana nayo, ijaribu, ihoji, ikupe sababu mahususi na ikupe maandiko ambayo angalau yanakwenda sambamba nayo.